Sasa udada hapa alikuwa ni msichana wa kazi, jina lake aliitwa Stella. Alikuwa anafanya kazi kwenye nyumba ya Mama Felix. Na huyu mama hapa ndiye mama mwenye mjengo, anaitwa Mama Felix. Hii siku alikuwa na furaha sana kumpokea mwanae kutoka Marekani. Basi walipikapika machakula pale na hatimaye Felix akafika. Mama yake alimkumbatia Felix kama ilivyo kawaida mama wengi, na walifurahi sana. Lakini Felix ile anafika tu, kwa mara ya kwanza alipomuona Stella msichana wao wa kazi, alivutiwa naye sana, lakini alikausha kwanza, akaacha siku zipitepite. Basi siku zilipita pale na Felix alimfuata Stella na akamwambia aliyokuwa ndani ya moyo wake. Stella siku hiyo alilala akiwa na furaha sana, akuamini mtu kama yeye asiyekuwa na thamani, je, anaweza kupenda na mwanaume tajiri tena aliyesoma Marekani? Ukisikia kulala maskini na kuamka tajiri, ndio hii sasa ya Stella. Ikapita muda, Stella na Felix walikuwa kwenye mahusiano ya siri bila mama Felix kujua. Sasa ni miaka miwili, Felix alihitaji kuanzisha familia yake. Siku moja Felix alimuita Stella na akamwambia, mimi nataka nikuoe Stella, lakini na wasiwasi sana juu ya mama yangu, namjua mimi. Alishawahi kuniambia siku nikitaka kuoa nihakikishe naoa mwanamke wa hadhi yetu, na mimi najua kabisa hali ya kwenu haipo sawa na sisi, na hapo ndipo tatizo litakapoanzia Stella. Sasa mimi nilikuwa na wazo, nataka uombe likizo kwa mama, usafiri urudi kwenu ili mimi niweze kumwambia jambo hili. Kama nikimwambia na wewe ukiwepo atakubadilikia, hutaamini. Stella alimwambia sawa, haina shida, mimi mwenyewe naona ni bora nirudi nyumbani ili wewe uweze kumwambia mama. Basi walikubaliana pale, na wiki iliyofuata Stella alienda kuongea na mama Felix ampe likizo, na mama Felix alikubali. Sasa hii siku Felix alimkuta mama yake akiwa amekaa, akaona hii ndio chance ya kumwambia. Alimfuata mama yake pale na akamwambia, mama, mi kuna kitu nataka niongee na wewe. Mama yake alimwangalia kwa sura ya kutabasamu pale na akamwambia, haina shida mwanangu, we niambie tu. Mama, mi nataka kuoa. Mama yake aliposikia hivyo ilikuwa ni shangwe, alipiga vigelegele sana, alifurahi kweli aisee. Akasema, ehe, niambie ni nani huyo mkwe wangu? Felix alitoa simu pale na akamuonesha kwa picha, ni huyu mama. Mamake alichukua simu, sasa ile kuangalia picha alikutana na picha ya Stella. Alishtuka sana na alikasirika. Hivi wewe una akili kweli? Yaani nimekusomesha mpaka Marekani nikijua uwezo wako wa akili ni mwingi, lakini unakuja kuniletea ujinga tu. Mbona elimu ulionayo haijakusaidia wewe? Unawezaje kuoa mtu ambaye hana elimu na kwao ni kijijini? Je, kama ni mchawi sisi tutajuaje? Tena isitoshe huyu ni mfanyakazi tu na kwao ni maskini sana, hana kipato chochote zaidi ya hichi. Siwezi kukaribisha maskini kwenye familia yangu mimi. Never, sahau Felix. Felix alipata hasira pale na maneno ya dharau ya mama yake kwa Stella. Alimwambia, mama, ni mimi nimeamua na ni mimi nitaenda kuishi, basi sihitaji msaada wote wala ushauri. Ilibidi Felix aamue kuondoka pale na akamwacha mama yake akiendelea kuongea mwenyewe. Siku nyingi zilipita na Felix aliweka mkazo. Ilibidi mamake akubali tu japo kwa shingo upande. Basi hayawi hayawi sasa yamekuwa. Felix alifanikiwa kumuoa Stella. Ila siku ya harusi mama yake alikuwa na hasira sana. Aliona kama Stella ni maskini mno, hivyo ameamua kujitajirisha kupitia mali zao, ila alipanga kumkomesha Stella. Akaacha tu harusi ipite. Basi Felix na Stella walianza maisha rasmi na walikuwa ni watu wenye furaha sana. Maisha yaliendelea na wakafanikiwa kumaliza mwaka mmoja kwenye ndoa yao. Lakini kwa bahati mbaya Stella hakuweza kushika ujauzito. Mwaka wa pili ulipita, hola. Mwaka wa tatu pia hola. Siku hiyo ikabidi mama Felix ampigie mwanae simu. Alisema, hivi nyinyi miaka yote hiyo mmeshindwa kuniletea mjukuu? Ndio maana sikutaka muoe huyo mwanamke kabisa. Ana mikosi sana huyo. Tazama, ni miaka 3 sasa ameshindwa kupata mtoto. Felix alijibu, mama, kila kitu ni mipango wa Mungu. Hatuwezi kumpangia Mungu atakalo. Felix, hii ni wewe umesababisha. Basi ilikuwa ni kama mzozo pale na Felix hakupenda kabisa. Sasa baada ya hayo mazungumzo, Felix alijisikia vibaya sana. Hakuwa sawa siku nzima. Ilibidi amdanganye Stella mke wake kwamba anaumwa ili asimuulize ulize maswali. Siku ilifanikiwa kuisha kwa tabu sana. Huku mama Felix alikuwa na hasira sana, alijisemea moyoni mwake, lazima niende kwa huyo mwanamke, nitamfukuza kwa mikono yangu miwili. Ilipita kama wiki na mama Felix alifika mjengoni kwa mwanae rasmi. Sasa Sterling ikaingia uwanjani. Alikuja kwa mwanae Felix, ilikuwa ni mida ya saa 5 asubuhi. Felix alikuwa yupo kazini. Aligonga hodi kwa nguvu sana hadi Stella alijiuliza, Huyu ni nani anagonga hodi kama anatudai? Stella alivyofungua tu mlango, alishangaa kumuona mama yake na Felix. Alitabasamu akasema, mama, karibu sana jamani. Mama Felix alimwangalia alafu akamsonya. Usiniite mimi mama, sababu siwezi kuzaa mtoto kama wewe. Mimi sizai matasa wasioweza kuzaa. Koma kuanzia leo, mimi sio mama yako. Stella alishangaa sana kumuona mama mkwe wake ana hasira sana juu yake. Alimuuliza, mama, kwani kuna shida gani? Mbona majibu kama haya siyaelewi kabisa? Mama Felix alimjibu, utayaelewa tu, ni swala la muda. Basi Mama Felix alimpushi Stella ili aingie. Aliingia ndani ya mjengo kwa hasira sana, huku Stella akijiuliza maswali, akiwaza ni wapi alipokosea bila kupaona. Baada ya muda kidogo, ilibidi Stella aende jikoni kupika kwa ajili ya mumewe na mama mkwe wake. Ile anafika tu jikoni, anamkuta mamake Felix ameanza kupika. Alishangaa sana, akasema, mama, ungeacha tu nikusaidie, nadhani utakuwa umechoka na safari. Nimekukataza kuniita mama, lakini usikii. Kwanza sikia, mimi ndo mama yake na Felix. Mimi ndo nilianza kumpikia mwanangu kabla yako. Tena moyo wangu umeanza kuhisi vibaya sana kwenye vyakula unavyompa mwanangu. Ndio maana Felix anenepi, kila siku anakonda tu. Stella ilibidi akae kimya. Aliamua mwachie jiko na kutulia. Baadaye kidogo Felix alifanikiwa kurudi nyumbani, akakuta kuna nukia sana. Akasema, jamani, leo kuna sherehe nini? Mara akasikia sauti ya mama yake inaitikia, ipo. Felix alishangaa sana kumwona mama yake. Alitabasamu akasema, mama, mbona umekuja ghafla sana? Umekuja tu mkono wako wa mapishi umeanza kunukia. Mamake alijibu, usijali mwanangu, huu mkono utauona sana. Basi waliweka chakula pale na Stella alikuja kula pamoja nao, lakini hakuwa na furaha kabisa. Mama Felix alisema, huyu Stella ana kisilani sana. Yaani leo nimemwomba nikupikie tu, anajinunisha kutwa nzima. Sijui ana lengo gani na wewe. Stella alishindwa kumaliza kile chakula, akakiacha na akaondoka. Felix alishangaa, alimuita lakini hakuitika na akaenda chumbani kwake kulala. Siku zilipita, humo ndani palikuwa pakaliki. Kila siku Stella alipewa vitisho na mama mkwe wake. Alisemwa sana kuhusu kuzaa. Mama Felix alimchukia sana Stella, huku akipanga kila njama za kumfukuza na kumleta mwanamke mwingine aliyeitwa Jackie kwa Felix. Juhudi zake za kumleta Jackie kwa Felix ziligonga mwamba tangia siku Felix alipoamua kumuoa Stella. Lakini Stella ilikuwa kila jioni anaenda kanisani. Alisali sana na kulia kwamba Mungu ampe mtoto. Siku nyingine alifunga bila kula ili maombi yake yajibiwe. Alifanya hivyo mara kwa mara kwa muda mrefu sana. Baada ya muda, Stella alikuwa anashindwa kwenda kanisani sababu ya kuumwa. Alianza kujisikia vibaya sana. Siku moja baada ya kuona hali inazidi kuwa mbaya, alimpigia simu mumewe aliyekuwa kazini na Felix alirudi na kumpeleka hospitali. Stella alitibiwa pale na wakati wa kuchukua majibu, daktari alimpongeza sana Felix. Alimwambia, hongereni sana, mkeo ni mama mtarajiwa. Hiyo habari ilipiga kama shoti moyoni kwa Felix. Felix hakuamini kabisa. Alianza kutoka na machozi ya furaha. Hakutarajia kwamba ipo siku ataenda kuitwa baba. Alirudi nyumbani akiwa na furaha sana. Alipofika tu cha kwanza alimtafuta mama yake. Aliita, mama, mama, njoo leo nina habari ya furaha sana. Mama yake alifika, lakini alikuwa muelewi kabisa mwanae. Alimwambia, mama, hatimaye na mimi leo naenda kuitwa baba. Stella mke wangu ni mjamzito. Mjamzito? Haiwezekani. Hii haiwezi kutokea. Stella huyu ni tasa, anakuigizia tu. Ni mwongo huyu. Toka lini matasa wakazaa watoto? Ni mwongo sana huyu. Mama, nimetoka naye hospitali sasa hivi na hivi ni vipimo. Basi Felix alimuonyesha vipimo pale na vikaonyesha Stella ni mjamzito. Baada ya kusoma pale, ilibidi atoe tu fake smile akionyesha kutabasamu. Walifurahi sana ise, na mama Felix alifurahi kinafiki tu na akaenda chumbani kwake kwa hasira. Mama Felix alifika chumbani akiwa na uchungu sana. Hakutaka hata siku moja Stella aje kuzaa na Felix japokuwa ni mke wake. Aliumia sana, na hapa kwa mwanae alikuja kwa lengo la kuangamiza ndoa yake tu. Lakini Stella alikuwa akisali sana, hivyo lengo la mama Felix alikufanikiwa kabisa. Ni kama Stella alikuwa anachana mikeka yake kwa kusali. Akiwa chumbani na hasira imemjaa, alichukua simu na akampigia bibi mmoja wa kijijini. Alikuwa akiongea kwa hasira sana. Ni nini hiki umenifanyia? Kwa nini umeruhusu hili litokee? Kumbe tunakuja kupata ukweli wa mambo nyuma ya pazia. Mama Felix alikuwa akitumia ushirikina kuharibu ndoa ya mwanae.
Alifanya kila kitu lakini ilishindikana. Sasa wakiwa wanaendelea kuongea na huyo bibi wa kijijini, yule bibi alimwambia bado kuna nafasi nyingine ya kuangamiza hicho kiumbe kilichoko tumboni. Waliongea pale kwa muda mrefu na mama Felix alionekana kutabasamu baada ya kukata simu. Ni kama amepata mbinu nyingine ya kufanya. Basi baada ya miezi miwili, mama Felix alibadilika kabisa. Alijifanya akimpenda sana Stella, kumbe ni uongo. Anafanya hivyo ili kusudi lake litimie. Siku hiyo aliamka na furaha sana na alimwambia Stella, wewe tulia, kuanzia sasa hivi hata usihangaike na kazi za humu ndani. Nataka nimpokee mjukuu wangu kwa furaha sana. Sitaki uteseke kabisa. Nimekuwa nikisubiri mjukuu kwa muda mrefu sana. Nataka nilee huo ujauzito kwa raha mustarehe. Stella alikuwa akiitikia tu huku akipata wasiwasi sana. Alijisemea, huenda ameanza kunipenda baada ya kupata huu ujauzito. Basi Stella alifurahi sana, na mumewe aliporudi usiku alimuelezea na alimwambia, leo nina furaha sana. Nadhani baada ya mimi kuwa mjamzito, mama ameanza kunipenda sana. Felix alisema, yaani mama kelele zote zile alikuwa anataka mtoto tu, hana lolote. Basi walicheka pale na siku ikaisha. Walionekana ni wenye upendo sana. Siku zilipita pale na familia ilionekana yenye upendo, huku mama Felix akizidi kumhudumia Stella kwa upendo mkubwa mno. Basi siku moja mama Felix akiwa amekaa sebuleni na Stella, alipigiwa simu na bibi wa kijijini. Aliinuka ghafla bila kuongea kitu na moja kwa moja alikimbilia chumbani kwake. Lakini kile kitendo cha kuinuka ghafla kilimshangaza sana Stella, kwani ilionekana kama ni jambo la hatari sana. Stella alipata wasiwasi na kushika tumbo lake na akajisemea moyoni, ngoja akirudi nitamuuliza. Mama Felix kufika chumbani alianza kuongea na yule bibi, na bibi alimwambia, kuna dawa nimeiandaa, hiyo itaenda kuangamiza kila kitu. Wiki ijayo nitaituma kwa basi. Alimuelezea pale jinsi dawa inavyofanya kazi na mama Felix alijua wiki ijayo tu mchezo umeisha mapema sana. Basi alirudi sebleni na Stella alimuuliza, mama, kwema? Mbona mbio mbio? Vipi? Alimdanganya pale na akamwambia, si unajua sisi ni familia ya wafanyabiashara, ni huko kwangu kwenye biashara zangu tu. Basi alizugazuga pale na Stella akawa amempotezea. Kama kawaida jioni Stella akawa ameondoka ameenda kanisani. Wiki ilipita na mama Felix alienda kufuata mzigo wake na kurudi nao nyumbani. Basi moja kwa moja alienda chumbani na alimpigia simu bibi. Alimwambia, dawa aliyotuma tayari nimeipata. Basi bibi alimpa maelekezo mengine. Akamwambia, hiyo dawa hakikisha unamwekea kwenye chakula chake na hakikisha amekula chote amemaliza. Walipeana maelekezo pale na moja kwa moja mama Felix alienda jikoni kupika. Sasa siku hiyo bahati nzuri Felix aliwahi kurudi nyumbani. Alimkuta mkewe akiwa amelala, aliona asimsumbue. Sasa mamake akiwa jikoni akasema, huyu Felix amekuja kuniharibia, sasa nitafanyaje? Akiwa anawaza, akili ikamjia pale, akasema, leo sitaweka chakula kwenye hotpot. Lazima nimpakulie kila mtu kwenye sahani yake. Nisipofanya hivi nitamdhuru na mwanangu Felix. Basi alichukua sahani kabatini na akaanza kupakua chakula. Ilipofika sahani ya Stella, akawa ameweka ile dawa yake na ameichanganya kwenye chakula. Lengo lake ni mtoto aliyeko tumboni afe, ili Felix amfukuze Stella na Jackie aolewe na Felix. Mama Felix hakutaka kabisa damu ya kimaskini izae na mwanae. Alipomaliza alienda kuwagongea mlango na akawaita waje kula. Akawa ameweka nyama nyingi sana kwenye sahani ya Stella. Akasema, leo Stella anataka ale nyama nyingi sana, anizalie mjukuu mwenye afya mimi. Ilikuwa ni kama utani tu. Basi walichekacheka pale na Stella alisali kwa ajili ya chakula na kila mtu alianza kula. Aisee, kila mtu alisifia chakula kilikuwa kitamu sana. Walikula pale na wakamaliza. Mama Felix kimoyomoyo alifurahi akasema, deal done. Stella alisimama akaanza kukusanya vyombo walivyolia chakula ili avipeleke jikoni. Sasa ile anasimama tu alianza kuhisi maumivu kwenye tumbo lake. Akasema kwa sauti ya chini, nahisi maumivu ya tumbo. Ngoja nipeleke hivi vyombo jikoni alafu niende nikapumzike. Ile anatembea tu watu wachache, maumivu yalizidi sana na alianza kuhisi kizunguzungu. Na hapo hapo Stella alidondoka chini. Na huu ndio unakuwa ndo mwisho kabisa wa part 1. Tafadhali usikose sehemu ya pili. Tuandikie hapo kwenye comment. Je, unahisi Mama Felix atafanikiwa kumuua mtoto wa Stella? Kama hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kupata mwendelezo wa simulizi hii. Channel ni moja tu, My Laboratory. Usikae mbali. Bye bye.